Katika maisha yangu jamani, hakuna mkoa ambao yani nishai kuwaza nitakanyaga kama mkoa wa Kigoma. Yani huo mkoa sikuwahi kuwaza hata kwa sekunde kama itafikaga siku mimi nitaendaga Kigoma. Nitaendaga Kigoma jamani. Mtu unakuwa unawaza unatamani niende mkoa fulani, mkoa fulani, lakini mkoa wa Kigoma haukuwahi kuwepo kwenye akili yangu hata siku moja. Lakini bwana, ya Mungu mengi. Mwisho wa siku bwana, Mr. akahamishwa kazi Kigoma. Alipohamishwa kazi Kigoma bwana, sasa akawa ameondoka, alipoondoka kama wiki mbili hivi akaniambia njoo. Na mimi sasa nikasema ehe, nataka niende nikauone huo mkoa, kwa nini watu hawaupendi? Na kwa nini mkoa ambao yani mtu tu yani akiusikia tu yani ana hafurahishwi nao. Basi nikafunga safari siku hiyo najiandaa. Ni hapo tulikuwa tunaishi Singida, natoka Singida hapo na mimi safari yangu ndefu kwa experience ilikuwa ni safari ndefu, nishai ku experience ni safari ya kutoka Singida kwenda Songea huko Mbamba Bay huko Nyasa. Ndio ilikuwa safari yangu ndefu nilishai ku experience. Kwa safari yangu ya pili ku experience ndefu ni hii ya Singida, from Singida to Kigoma. Basi kwa nikajiandaa nikapiga zangu mtoto wa watu t-shirt nyeupe, kajinsi kangu mama, karaba kangu dada. He, naenda Kigoma mimi. Haya, nimepanda gari, nimefika, nimepanda gari langu vizuri tu, safari ikaanza jamani. Jamani nakumbuka Kigoma tulifika, safari ilikuwa ndefu kiukweli. Safari ilikuwa ni ndefu. Alafu ile safari jamani kuenjoy. Yaani mimi sikuenjoy kusema na ukweli. Unajua kuna safari unaweza ukapanda ukaenjoy views nini, kuna vitu unaenjoy barabarani, lakini ile safari ya Kigoma sikuenjoy kwa kweli. Sikuenjoy kwa kweli. Basi tukapanda zangu basi huyo Kigoma ndugu yangu. Nakumbuka Kigoma nilifika Kigoma saa 8, saa 8 usiku ndio nilifika Kigoma. Yaani nimefika Kigoma saa 8 usiku. Kujiangalia ndugu yangu. Kuanzia kichwani mpaka chini, shati mama limekuwa jekundu. Hizo raba nilivyojifanya raba nyeupe ndo yo nyie. Nilichoka begi kuliangalia begi langu. Jamani kila kitu ni chekundu. Haki ya Mungu nilichoka. Nilichoka. Basi kesho yake nikawa na hamu sana ya kutembelea nijue huu mkoa ukoje. Kwa wanaposema kwamba Kigoma ya sasa sio kama ya zamani. Yes, ni kweli. Kwa kweli Kigoma angalau inatazamika saizi. Ilikuwa ina kama mtu hupendi heka heka sana, ule mkoa hauna heka heka sana. Na pia kama unapenda mazingira ya kuvutia vutia, beach beach, mimi napenda sana mazingira ya hivyo. Kwa kiasi fulani yale mazingira yalinivutia. Sasa kilichonifanya nikashindwa kukaa Kigoma, yani vitu ambavyo sikupenda kuendelea kukaa Kigoma. Cha kwanza ni hiyo, ni huo wekundu. Mimi na vitu vyekundu jamani, mimi azi nyekundu sipendi jamani. Sipendi. Cha kwanza ni hiyo wekundu. Cha pili, vitu ni bei sana. Kwa upande wangu niliona vitu ni bei kwa sababu kwa sisi tuliozoea vitu vya miteremko, ulishazoea kununua kitu shilingi 3000 ukakuta kwa kununua shilingi 5000, lazima ufanye kidogo, kwa sisi wachumi wa economist lazima tugune kidogo. Kwa hiyo mimi niliona kama vitu bei sana. Vitu ni bei sana. Kingine ni nini niliona? Kingine Kigoma ambacho sikipenda ni nini? Nadhani sana ni hivyo tu, vitu bei sana, vitu vyote, kila kitu mimi niliona kila kitu ni bei. Kasoro tu dada mboga mboga. Mboga mboga kidogo ndio zilikuwa kidogo affordable, yani ni bei rahisi, lakini kila kitu tena kwenye nguo ndio usiguse. Mama we. Hey. Basi mimi Kigoma nilichoenjoy sana nilikuwa naenjoy samaki. Jamani samaki. Ile migebuka, sijui makuhe, sijui manini. Ai! Hey. Kigoma nilipenda samaki maana kila siku nilikuwa nakula samaki. Yaani kila siku mboga yetu ilikuwa ni samaki. Kwa samaki nilikuwa naenjoy sana. Vitu vingine ambavyo vilinishinda jamani, vitu vya supermarket. Jamani. Yaani uende tu kwenye mini market kadogo dogo uulize tu kitu fulani. Mara mbili ya ile ambayo ulishazoea kununua huko. Ai. Nikasema hapana bwana, mimi mkoa kwenu niwachie tu wenye mikoa yao. Mimi umenishinda. Basi mwisho siku nikamwambia tu mimi bwana, mimi narudi zangu Singida, mimi hapa sijapaelewa. Nikarudi zangu Singida. Kwa baada ya muda akapita kama miezi kadhaa hivi akanipigia simu akaniambia tena wewe umeniambia niende Kasulu sijui na nini. Jamani haya haya mimi tena huyo kafunga safari. Awamu hii nikasema hakuna kuvaa nguo nyeupe. Awamu hii hakuna kuvaa nguo nyeupe. So nakumbuka nilifunga safari kama kawaida tena from Singida to Kasulu. Sasa nimefika Kasulu. Kasulu nakumbuka tulifika Kasulu ilikuwa ni saa 7. Kama sio saa 7, saa 6 tulifika Kasulu. Kwa kweli Kasulu, hey, jamani bora na Kigoma. Kasulu, hey, ila Kasulu mimi yani huwezi amini, Kasulu nilipenda kitu hichi kimoja. Kasulu jamani nyie, vitu bei rahisi. Vyakula ni mteremko mama wewe. Hey, jamani watu wa Kasulu yani kama tutakufa njaa, mikoa mingine tutakufa njaa, lakini Kasulu wale hawafi njaa jamani. Jamani vitu ni bei rahisi. Vitu ni bei, yani ni mwemwere. Hey. Basi ila kitu nishinda Kasulu jamani nyie, vumbi. Hivi nyie mnajua vumbi? Hey, Mungu wangu. Kwa ambao mjofika Kigoma jamani, Kasulu, Kibondo. Mama wewe. Yo. Jamani vumbi watu mnaogelea vumbi. Yaani ukisema yani kule hamna kuvaa nguo nyeupe. Hamna kuvaa kiatu cheupe. Hata upande gari unajua unaenda na gari unaenda gari hautui mguu chini. Vumbi jamani, nilikuwa nachoka mimi kufuta vitu. Hey, jamani. Ai. Jamani, nikasema hii ni nini? Kitu kingine jamani ni maji. Maji ni mekundu. Kuna siku mpaka maji yanatoka mpaka tope. Alafu sasa mimi huwezi amini, nyumba tulipata nyumba ni mjini kati, lakini kuna sehemu zingine mwanzoni ile nilipofika mwanzoni kuna sehemu tulifikia, lakini maji yalikuwa mazuri, yaani hayakuwa na wekundu. Lakini nashangaa tulivyoenda kupata sasa nyumba tuanze maisha yetu huko Kasulu. Ndio kushangaa maji saa nyingine yanatoka mpaka tope, tope la maji. Hapo ndo kama unafua ni ufui nguo nyeupe. Ukitaka kufua nguo nyeupe, Unayaacha maji hata siku 2 kwanza yakae, kwanza yashuke ule udongo mwekundu, afu ndo unachuja, ndo unafua nguo nyeupe. Imagine. Aka waka yani nilikuwa nalalamika. Wakaniambia ni wewe, kipindi cha mvua kijaanza unalalamika hivi. Hey, kipindi wakati wa mvua tope unanata. Nikasema jamani ni nini hiki? Kwa kweli Kasulu mimi nilipoona pia pamechangamka kuliko hata Kigoma mimi naona. Yaani kamji fulani hivi kazuri, sio kazuri sana, sio uzuri wa mazingira, ila tu vitu ambavyo yani kwa vitu yani kwa baadhi tu ya vitu, yani hauna kwanza mimi Kasulu hakuna nanili. Hakuna nini maji, bichi bichi za hamna. Kasulu hamna bichi bichi, samaki wenyewe mpaka wasio watoke Kigoma huko, sijui watoke wapi, ndo waje pale. Yani kuna vitu kwa kweli samaki nilikuwa na enjoy Kigoma Mwemere, lakini Kasulu samaki nilikuwa nanunua bei. Samaki nilikuwa nanunua bei. Nyama, sijui utumbo, maini hayo. Ni bei jamani. Yeah, hapana. Yaani imagine utumbo kilo ilikuwa inauzwa nilipotoka kilo shilingi 6,000 ya utumbo, lakini Kasulu utumbo kilo moja shilingi 9,000. Imagine. Basi mimi Kasulu kwa kweli ndio hicho nilichopenda tu ni vitu ni very affordable vyakula. Kwa kweli unakula mpaka unasema, "Oh, baba punguza, punguza baba." Hey, lakini vitu vingine vyote kiukweli mwisho wa siku bwana, kichoncho kingine Kasulu umeme. Umeme unakatika. Alafu mimi nilikuwa na biashara yangu, nilikuwa ni bakers. Kwa hiyo ni nyie. Kuna siku natamani hata useme labda leo nije ni bake cake. Jamani umeme haukai dakika 5 bila umeme kukatika. Hicho kitu kinanikera sana. Kwa hiyo ilibidi ile biashara tu nilicancel kwa muda tu kwa sababu ya changamoto ya umeme. Umeme unakatika sana Kasulu, yani unakatika mno. Yani huwezi kupita nusu saa umeme haujakatika. Kingine changamoto ni hiyo maji, changamoto nyingine ni maji, changamoto nyingine ilikuwa ni nini? Vumbi hilo, Mungu wangu. Ukisema utoke utembee tu hapa tu kadhaa tu, unarudi miguu haifai ndugu yangu. I say hapana, I say ah. Hey, nikasema hapana, tunaomba nirudi tu nilipotokea, ingawa vitu vilikuwa ni very affordable sana, vitu bei rahisi nini nini nini. Lakini yale mazingira mimi sikuyaweza kiukweli. Nikamwambia baba, mimi hapa kwa kweli haya mazingira siyawezi, siyawezi. Nishoti Kigoma tu imenishinda. Mimi siwezi. Hai, ndio hivyo.